Live.
Hizi ni jitihada za kwenda kumwona binti wa miaka 13 ambaye amechomwa pasi na baba yake mzazi. Lengo la kufuatilia kisa hiki ni kuendelea kuhamasisha jamii kuondokana na vitendo vya ukatili. Binti huyu anaanza kuelezea kisa na mkasa cha baba yake kumchoma na pasi.
Naitwa Vanessa Gift, nasoma shule ya msingi Boko, darasa la 7 na miaka 13. Baba yangu alinichoma moto siku ya Jumapili, ambapo alikuwa anashuku kwamba mimi nilikuwa natumia simu ya mama yangu wa kambo kupigia wanaume. Siku ya Jumapili muda wa saa 4 alinichoma moto. Ilikuwa asubuhi, niliamka nikawa naendelea na shughuli zangu. Akaniita chumbani kwake. Alipofika akafunga mlango, akaniuliza, Vanessa, unatumia simu ya mama yako kuongea na wanaume? Mama yako ameniambia amekuchoka. Nikamwambia si kweli, huyo mtu tumpigie, huyo mtu alikuwa mfanyakazi wa bibi, akaniachia hiyo namba ili nini nimpigie. Ndo nikaamua kujaribu kumpigia. Akaniambia unanidanganya. Ndipo akachukua waya akanipigia nao. Nikamwambia baba mpigie kweli, akampigia. Baada ya kumpigia akapokea mwanaume, akakata. Akaniambia unasikia, amepokea mwanaume. Nikamwambia baba, lakini hiyo namba niliachiwa, basi labda itakuwa nimekosea. Akaniambia hapana, unanidanganya. Ndo akachomeka pasi, akaiacha pasi ikakolea, ndo akaanza kunichoma usoni na mapajani. Baada ya hapo ndo nikamkwepa, nikampusha akaanguka, nikafungua mlango, nikatoka nje. Nikatoka nje, nikaingia ndani, nikajifungia. Kaondoka. Akaniambia nakupa dakika 2 tu, funga nguo zako na kupeleka. Kuna nyumba ambayo nimepewa na babangu na kupeleka huko nikakufunge. Mimi ndo nikawa nimejifungia mlango ndani mpaka akaondoka. Mama yangu mlezi akaja, akaniambia fungua, nikafungua, nikamuonyesha alivyonichoma. Akasema hiyo haiwezekani, akaniweka sukari, akanipeleka, tukaenda polisi. Tukaenda polisi tukapewa PF3, tukapewa na RB, tukarudi nyumbani. Tukakaa saa 8 za usiku, ndo mama asubuhi akaniambia saa 8 za usiku babako alikuja. Nikamueleza kuhusu swala la kukupeleka hospitali, akakataa. Akasema kesho nataka kukupeleke wapi? Huko alikopewa chumba na babake akakufunge. Asubuhi hiyo hiyo akanichukua mama, tukaenda serikali za mitaa, tukaeleza kila kitu. Serikali za mitaa wakampigia, wakamwambia anahitajika serikali za mitaa, lakini hakuja muda huo.
Ni kisa cha kusikitisha ambacho binti huyu anasimulia huku akiwa na maumivu makali ambayo yamesababishwa na kuchomwa na pasi na baba yake. Huyu hapa ni mama yake mlezi au mama yake wa kufikia au mama yake wa kambo ambaye alitueleza namna ambavyo alifanya jitihada binafsi za kuhakikisha baba huyu anakamatwa baada ya kuona kwamba mumewe anaikwepa serikali kutokana na tukio hili.
Wakatuambia sisi turudi. Mimi nikasema mimi nishafungua hii kesi, naogopa mpaka kurudi nyumbani kwa sababu mtoto nimemtorosha na nilivyofungua sikumwambia. Umenielewa? Naweza akani hasira yake akanimaliza na mimi. Mnavyoniambia niende nyumbani, je, itakuweje? Uko wapi? Mimi nikamdanganya niko hospitali. Akaniambiaje, njoo nyumbani haraka sana na huyo mtoto. Nikamwambia haya, nakuja sasa hivi. Mimi niko hapa nyumbani. Nikamwambia basi nakuletea sasa hivi mtoto wako, sijali. Ndipo tupoongozana pamoja na watu na mjumbe wa serikali ya mtaa hapo na mgambo. Nikamtanguliza mtoto akaja hapa na mimi nikakaa nyuma kidogo kwanza hapo kwenye machungu hapo wanapochoma mahindi. Akanipigia tena, uko wapi? Mbona ufiki? Nikamwambia haya ndio niko hapa, nimedondosha dawa za mtoto natafuta. Kumbe sitafuti, nataka nielewe kwanza, naogopa hata kuingia nyumbani. Basi kabidi sasa nikajua njoo mimi niko nyumbani nakusubiria. Kabidi ndo nikaja. Nikaja mimi sikuingia huku.
Nikaingia huko, yeye alikuwepo huko. Akaona kama nachelewa ili atoke, ndo akakutana hapo na mgambo Toma na pamoja na mjumbe pamoja na John Komba. Ndo akamchukua wakamwambia twende kituo kipale kwa serikali ya mtaa tukaongee. Kwenda serikali ya mitaa nikaujiwa mimi wa kwanza, mimi mama mzazi wa kukaa mtoto na mtoto. Nikajibu kama jinsi ilivyo mwanzo hadi mwisho. Haya, akaja akahojiwa mtoto, akajibu mwanzo hadi mwisho. Akaulizwa, Gifti, wanavyoongea mama na mtoto kuna uongo ama kuna ukweli? Akasema ni kweli kabisa, hamna hata mmoja aliyokosea. Umeona? Tupe ukweli na wewe. Akasema huyu mtoto unaweza ukachukia, ukakaa naye, ukapata hasira na ukachinja kabisa, ukatenganisha kichwa kule na miguu huku. Akamwambia aje, usiongee kama uko na mkeo ndani, ongea kama uko chini ya ulinzi. Umeelewa? Hapo uko chini ya ulinzi, ongea vizuri. Akarudia, huyu mtoto anakuambia ni chukizo, kwanza ni mwizi, kafikia kuchonga funguo, anaingia kwa wazazi wangu anaiba, anachukua, alafu ni ana hizo hela anaiba 400,000, 500,000, umenyelewa, 200,000, 100,000, 50,000 ni kitu kama cha kawaida, anapopeleka ijulikani. Kwa hiyo huyu mtoto kawa chukizo, na ndio maana kule kwa baba yangu hawataki kumuona na wamenitimua. Huyu mtoto sio mtu wa kuishi kabisa. Wewe hapo unamuona mtoto, huyu mtoto ni mtu wa kuchinja, kuweka pale, kutinganisha. Wakamwambia, sikiliza nikwambie, Toma, ita bajaji. Naona sielewani naye. Ndio ikaitwa bajaji, tukapelekwa kituoni. Pelekwa kituoni pale pale, yeye ndo akavuliwa mkanda akawekwa ndani, na sisi ndo tukarudi huku nyumbani.
Kwa sasa binti huyu yuko kwa mama yake mzazi ambaye anatupa lawama kubwa kwa baba mzazi wa mtoto huyu ambaye ndiye aliyemchoma bintiye na pasi.
Lakini mimi namlaumu sana baba yake. Nasema namlaumu baba yake kwa sababu alikuja kuninyang'anya huyu mtoto akiwa na miaka 4. Akasema kwamba sisi ni Wachaga, yani siwezi kukuachia mwanangu unamlea leo kamuona baba huyu kesho baba huyu. Kama mimi hapa tumeshaachana na wewe, yani nakuja kumchukua mwanangu. Akaendelea kukua kwa bibi na babu kwenye mazingira tu mazuri, nikienda nakuta mtoto ana hali nzuri, wanamlea vizuri, hapakuwa na shida yoyote. Ni paka ni mwaka jana mwishoni tena mwezi wa 10 kama wa 11 ndio bibi aliniita akasema, Vanessa ameanza tabia ya kuchukua pesa ndani, kwa sababu bibi pale anaishi yeye na mtoto wa kiume, lakini mtoto wa kiume huyo hayupo kabisa, yani ni sio mkazi, ni anarudi tu analala, anashinda anaondoka, lakini mara nyingi anakuwa na huyu binti yangu na binti wa kazi.
Kwa upande sasa wa hatua zilizochukuliwa, huyu hapa ni afisa ustawi wa jamii.
Ni kweli tulipata taarifa ya tukio la huyu mtoto. Kama kawaida yetu tukipata taarifa tunashirikiana pamoja na dawati la jinsia. Kwa hiyo tulishirikiana na dawati la jinsia la Mbweni, na wao walimpokea mtoto vizuri na akapata PF3 na akapata matibabu. Na mpaka sasa mtoto anaendelea kupata matibabu. Tumempa karatasi ya exemption, kwa hiyo anatibiwa kwa exemption mpaka sasa.
Wanaharakati nao hawakuwa mbali katika kufuatilia mkasa huu na kuelezea hali ya ukatili hasa kipindi hiki ambacho watoto wako majumbani kutokana na ugonjwa wa COVID-19.
Kiukweli kwanza tulisikitika kipindi hichi ambacho watoto wako nyumbani, tulitegemea kwamba wazazi ndio watakuwa walezi na walinzi wa watoto wao, lakini inaonekana kabisa kwamba kuna baadhi ya wazazi hawawezi malezi, hawawalei watoto wao kwenye maadili mazuri na wanawafanyia ukatili kama huu, kama kumchoma mtoto na pasi usoni na sehemu zingine za mwili. Ni ukatili na unyama ambao sisi kama WiLDAF hatuwezi kuvumilia, na kesi hiyo sisi tunaifuatilia.
Kwa kweli tukio la mtoto ambaye tumekuja kumuona ni tukio ambalo linasikitisha. Mtoto ameungua vibaya Ukimwangalia usoni hapo kwenye paji la pembeni mwa uso karibu na sikio ameungua sana, lakini zaidi kwenye mapaja mtoto ameungua zaidi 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 zaidi. Na kama anavyosema amechomwa pasi na baba yake. Kwa hiyo kwa hali hii kwanza napenda nimshukuru mama ambaye alikuwa anaishi naye kwa jinsi ambavyo ameweza kupata ujasiri wa kuweza kutoa taarifa.
Mimi wito wangu ni kwamba kwenye jamii ni kwamba hizi taarifa wasizifiche.
Na kila mtu anatakiwa kuwa makini kutunza utu wa mtu mwingine. Kwa hiyo kila mtu awe mlinzi wa mtu mwingine.
Tunaungana na wadau wote kupinga ukatili kwa watoto katika jamii na kuomba jamii yetu isifumbie macho vitendo hivi vya ukatili. Tunaendelea kufuatilia kisa hiki kwa karibu na endelea kufuatilia chaneli yetu ili upate kufahamu kila kinachoendelea.
WanawakeLive.